Bongo Trendy TV.
Bwana, niko na brother hapa Shabani Kaoneka, bingwa wa Mandonga bana, ambaye ndio huyu hapa alifanya Mandonga sasa hivi watu wanamzungumzia sana hapa town baada ya kumtandika kichapo ambacho mpaka sasa hivi najua na umekiona. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Niko fresh sana.
Bana, baada ya pambano kukamilika, stories zimekuwa ni nyingi sana. Watu wanasema kwamba umempiga kibonde. Taarifa ni za kweli?
Hamna kibonde. Kibonde mtu anapanda ulingoni sio kibonde. Mtu akisema yeye kibonde basi aje yeye. Apigane. Kama yeye una kibonde aje yeye.
Hivi watu watakafahamu hivi Mandonga udhaifu wako uko wapi hasa? Ndio maana umefanya vile.
Mandonga uzoefu wake kwamba afanyi mazoezi, muda mwingi anautumia kupiga kelele, kuongea. Sasa ndio hicho ndio uzoefu wake. Lakini alikuwa anafanya mazoezi, mbona bondia mzuri? Lakini hafanyi mazoezi, kwa muda mwingi yeye anapiga kelele.
Hivi ni kweli mabondia ambao wanaongea sana kwa sio wazuri ulingoni ama ni yeye tu?
Asilimia kubwa mabondia wanakuwa hivyo. Mabondia, ukimwona bondia anapiga kelele sana, ujue huyu hamna kitu. Bondia anayejua apige kelele.
Marudiano vipi? Likiandaliwa pambano la marudiano, uko tayari kukichapa tena na Mandonga?
Mimi kazi yangu ni ngumu. Kwa hiyo sitaona ajabu.
Sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakitaka pambano lirudiane, lakini akitokea kwa mfano msanii kama Harmonize anataka pambano na bwana Shabani hapa kichapo, itakuwaje?
Harmonize.
Eh?
Harmonize kwani boxer?
Sasa wanaingia gym wale bwana.
Sema iko tayari kuingia katika box.
Yuko tayari.
Aje.
Eh?
Aje.
Kabisa.
Sawa. Watu wengi wanasema kwamba Shabani Kaoneka na experience kupambana mapambano mengi sana. Kwa Mandonga kama vile yani haikuwa sawa, akatakiwa kupambana na bado mwenzake labda kina Mwakini na nini na nini. Watu wengi wameanza kumlisha labda Mandonga kwa sababu ni mdogo, pambana mapambano sita, una experience ya mapambano zaidi ya 30. Wako sawa watu ambao wanahukumu kwa namba.
Unajua Mandonga ngumi hajaanza jana wala juzi. Pengine Mandonga kaanza ngumi kabla yangu mimi. Umeona, sema hakuziwekea mkazo. Unajua kila kitu kuamini mwenyewe mimi naweza basi. Umeona, Mandonga kaja kucheza ngumi za TV. Sisi tumeanza kucheza ngumi sio za TV. Mimi nishapigana na nilipwa shilingi 200. Unaona? Kwa yani ndio tofauti yake. Lakini sijakata tamaa mpaka leo napigana ngumi.
Haji Manara aliposti jana, alisema yuko tayari tena mpigane katika masuala ya ngumi. Sijajua kama ni utani au ni real, kwamba yuko tayari kutoa pesa mpigane pambano. Watu wengi wameonekana wako tayari kumdhamini bwana Shabani bwana Karim Mandonga ili mpigane tena ili akukaribu. Umewaruhusu watu wamwage hela?
Mimi naruhusu, kwani hata nilipofika Songea mapokezi yangu na mapokezi ya Mandonga yalikuwa tofauti. Mandonga alikuwa anakaa katika hoteli nzuri, mimi nilikuwa nakaa hoteli chumba kimoja, nakaa nalala na kocha. Lakini nikamwambia kocha, kilichotuleta sio bisho, sisi chumba zetu nzuri zipo Dar es Salaam. Huku tumekuja kufanya kazi. Kwa hiyo tufanye kazi ya watu tuondoke. Basi.
Okay, sawa. Una neno gani ambao watu wengi walikuwa wanamthamini sana Mandonga kuliko wewe? Ilikuwa tu katika mabondia.
Nani?
Watu walikuwa wanamthamini Mandonga kuliko wewe. Na ni posta anazungumziwa sana kuliko Shabani Kaoneka mwenyewe.
Yule anazungumziwa sana kwa sababu yeye mwenyewe ni mzungumzaji. Unaona? Yeye mzungumzaji ndio maana watu wanamzungumzia sana. Sasa mimi sio mzungumzaji, mimi natenda.
Kuna kipande aliongea kwamba Shabani Kaoneka leo ukiingiza huko amekuponza. Ushauri urudi amekuponza. Uliona ile kauli ilikuwaje?
Yeah.
Na kwenye interview ya mwisho ulifanya pale wakati tunamaliza sema kwamba alikutia hasira kiasi kwamba utamani kupiga mpaka usimike. Baada ya maneno yako kwamba bebe jeneza nini.
Kikweli kilichomponza Mandonga kwanza ni kauli ya maneno yake.
Kauli.
Unajua Mandonga mimi napigana naye mpaka ile raundi ya 4 nikamwambia kabisa Mandonga, sasa hii ndio raundi yako ya mwisho.
Pale pale ulingoni.
Nikamwambia hii ndio raundi yako ya mwisho. Hii sasa utoboi hii nakupiga hii. Na kweli yeye alikuwa anaguna tu.
Akasema
Na kweli hakuweza kumaliza.
okay. Sawa, labda tumalizie na haya. Kati ya Mwakinyo na Mwakinyo, yupi ambaye unatamani nafikiri ukipewa pambano unaweza ukapatikana nafasi kubwa kwa wao ukaniinua huyo.
Nikipambana pigana na mimi.
Mwakinyo kipano labda inaweza pambano kwa maana Mwakinyo. Unafikiri Mwakinyo labda iko
Unajua kila kitu ni maandalizi. Kama unapewa pambano utakuwa angalia na muda wa maandalizi. Kama unapewa muda mzuri wa kufanya maandalizi, kwa nini usifanye vizuri? Lazima ufanye vizuri. Unajua kinacho mabondia hapa Tanzania wengi. Mabondia unajua wana njaa.
Unakuta bondia anatakiwa ana game lakini chakula chake anachokula wewe mwenyewe kumuonea huruma. Unaona?
Utasema kwamba na Mandonga kapigwa kwa sababu ya menyu anaokula chakula.
Mandonga kapigwa kwa sababu ya uzembe wake, kwa sababu Mandonga alikuwa tayari ana watu wanamsupport. Mimi sikufichi, mimi nakwambia ukweli. Mimi nimefika Songea, nimeitwa kwenye hoteli, bwana Kaoneka, sikilize. Sisi tunataka Mandonga afanye vizuri. Sisi tunakupa hela, wacha Mandonga apite.
Mandonga ashinde.
Mimi nikamwambia mnanipa hela, mimi huko nilipotoka kuna watu nimewaacha. Wewe unanipa mimi milioni. Angalia thamani ya wale watu nilioacha. Mbona nimekuja kufanya kazi huko. Alafu nachukua milioni natia mfukoni. Alafu Mandonga ananipiga. Unaona?
Unaonekana kuko.
Mimi nikakataa, akasema haiwezekani.
Lazima apigwe.
Bana, Twakiduka amesema yuko tayari kumtrain Mandonga ili next time kijana bana Karim Kaoneka kile ule mtumbwi wa viwembe.
Tena akaenda kwa Twaha Kiduku ndo atakuwa kajiponza. Nafikiri naweza nikapiga mpaka nikaua kabisa.
Kwa sababu gani?
Basi sasa sikusema bana, nataka kubeba kwa Morogoro kwa Morogoro. Na mimi na sehemu zangu hizi nitaenda, mimi nitafanya mazoezi kwa kipigo nitakachompa itakuwa ni hatari rahisi zaidi ya hichi alichokipata.
Tumalizie hapa. Msanii gani ambaye Bongo Flava anamkubali? Unamkubali
Harmonize
Harmonize. Kuna Harmonize.
Hivi hichi kitu kiko sawa? Kuna watu wanasema kwamba mabondia wakali wanatokea Morogoro. Hii kauli iko vipi kwa mabondia nyinyi? Hivi ni kweli?
wanafanya
Mabondia wakali wengi wanatokea Morogoro, na lakini Mandonga anatokea Morogoro, lakini tumeona alichokipata, tunaona kabisa tofauti. Ni kweli kwamba mabondia wakali wengi wanatokea Morogoro?
mabondia wangapi wanatokea Morogoro ambao wakali?
Shika Mandonga.
Twakidu Mandonga.
Morogoro bondia wawili tu. Cheka na Kiduku ndo wakali.
Kuna wale ambao wanasema kwamba Mandonga bwana
Mandonga sio bondia. Mandonga msanii comedy.
so bondia. La mwisho ile hapa bwana, kuna watu ambao wanamshauri Mandonga achane na ngumi. Una lipi la kumwambia?
Mandonga hatakiwi kushauriwa kwa ngumi. Mandonga anatakiwa afanye mazoezi, aache maneno, aache kelele.
Bana. Bana, shukrani sana kwa time yako.
Asante.
Bongo Trendy TV.